Bumula constituency, South Bukusu Ward, na mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward, na pia mimi naitisha support. Mtu yoyote anaweza ni support, wale wako Kenya, wako Amerika, wako Belgium, wako France, mnaweza ni support. Wale watu wanaona tunafanyanga kazi mzuri, wanaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Mwezi wa 9 tarehe 29 na launch kampeni yangu rasmi, na mimi ni mtu wa one term. Mimi nimekuja kuongea hii maneno leo. Nimemsikia Rigathi Gachagua ametoa ripoti at on Thursday next week anakuja, na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, tumekungojea kwa hamu na gamu. Vile ulitoka hivi, Kasongo na Buroka wakaanza kuiba pesa ya education, wakaiba pesa ya wamama, wameiba pesa na hakuna mtu anatuambia ukweli. Riggy G, Riggy G, tafadhali, asante sana kwa kucut off safari zako kule US. Rudi nyumbani utuambie ukweli. Huyu Buroka na Kasongo walielewana ati wanaenda kufanya joint meeting ya MP, na sisi tulikuwa tunataka Buroka na mwizi waungane vile wako. Sasa saa hii Riggy G ukikuja, tafadhali tunakuomba utuambie ukweli mahali pesa inaenda, sababu wewe ndio msema ukweli. Nimemuona mtu mwingine mjinga ati anatusi Rigathi Gachagua, very useless person. Mtu alitoka Ethiopia anaitwa JUNET. Mtu amekuwa akikulia kwa mgongo ya huyu broker anaitwa Raila Odinga. Raila Odinga akienda retirement, huyu JUNET is a nobody in Nyanza. Ati anasema oh, Rigathi Gachagua hana mtu yoyote kwa Congress. Ati oh, kuna Msomali yako Kongo. Wacha niwaambie, Wasomalia si wa Kenya. Wasomalia, sijasema Wasomali hawa wenye wako hapa, Wasomalia wale wako huko Somalia si wa Kenya. Na mimi ninajua hakuna watu ambao wanakuanga na tribal kama Wasomalia. Hawa Wasomali ni watu wengine very tribal people. Mimi ndasema ukweli, hawa watu wako na banki yao. Ukisema ati wewe unaweza enda huwezi enda kubanki kwa hiyo banki yao, huwezi tongoza msichana wao. Hawa watu hata change wakikuona wewe hawezi kukupea. Hakuna watu wako na tribal kama Wasomali. Na mimi nataka kuambia JUNET akome Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua si broker kama baba yako Raila Odinga. Huyu Rigathi hakuja, harudi kufanya maandamano. William Ruto hatuwezi mfanyia maandamano. William Ruto tutamtoa kwa kiti na kura yetu kama Wakenya. Wacha kulecture Gachagua. Mtu mjinga kama wewe, mtu useless kama wewe, umeiba pesa ya CDF kule Suna East. Tunajua kuna shule unatengeneza huko na umeweka kampuni yako, ati kampuni yako ndiye inatengeneza. JUNET koma Rigathi Gachagua. Hakuna mtu ambaye ameweza kutingiza serikali ya Rais William Ruto kama Rigathi Gachagua. Na ndio maana sisi on Thursday saa 3 tutakuwa kule JKIA tukingojea Rigathi Gachagua awasili. Wale watu wanatutishia tishia ati oh, Rigathi Gachagua atashikwa. Dare and touch Rigathi Gachagua. Msione Rigathi Gachagua hivyo. Tunaweza funga biashara zote hapa Kenya yote, hakuna matatu itakuwa kwa barabara. Mkicheza na Gachagua mtajua hamjui. Na unajua sisi ndio tunatengeneza biashara hapa Kenya. Tukiamua matatu zetu ziache kwenda kwa barabara, nani anaumia? Ni broker na ule mwingine mwizi Kazi yake ni kukidnap watoto wa watu na kuenda kuwaua. Mimi nataka kuambia mtu yoyote atajaribu kwenda kumuguza Rigathi Gachagua, hata kumuguza nguo peke yake, aki wataona hii Kenya itawaka moto. Mukome Rigathi Gachagua kabisa. Huyu Rigathi Gachagua wakiwa na mama Dorcas, huyu Kasongo alikuwa kila siku kwa nyumba ya Dorcas, ya mama yetu Dorcas. Dorcas anamuombea ashinde urais. Alikuwa anashinda kwa nyumba ya Rigathi Gachagua, huyu William Ruto akiambia Rigathi Gachagua ahakikishe Mount Kenya iko behind yeye ili William Ruto apate kura ya Mount Kenya. Wakati Rigathi Gachagua amedeliver kura, Raila Odinga akaenda William Ruto akaenda kutafuta broker ati wafukuze Rigathi Gachagua kwa serikali, sababu saa hii biashara ya Rigathi Gachagua ilimalizika. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto na ule broker anaitwa Raila Odinga kuwa ya kwamba sisi kama wafuasi wa Riggy G hatutatishwa na nyinyi na hatutatishwa na mapolisi. Thursday saa 3 JKIA itakuwa imejaa. Ati nimeona ule mtu wa Ethiopia anasema ati watu wa maandamano ni sisi. Broker yenyu sisi tulikuwa tunasaidia yeye, alikuwa anatafuta mkate yake, wale wakati watu wanakufa yeye anafaidika. Na hata una aibu, unasimama ukisema Likoni Road na Nandi Road watu waliuawa 17. Wale watu waliuawa 17, kuna faida yoyote mlitengeneza after hao watu kukufa? Si broker aliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta akaendelea kukula, wamama wakaachwa wajane. Bwana muache na mkome Rigathi kabisa. Rigathi hana haja na maandamano. Rigathi hawezi peleka watoto wa watu kwa barabara wakufe ati ili apate kiti. Hapana. Na sisi Bantu hatuna hiyo, hatuna hiyo. So mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga wafunge huyo CS Murkomen mdomo yake. Mtu useless kama Murkomen eti anasema eti atashika Gachagua. Wewe jaribu uone cha mtema kuni wewe. Na mimi ninajua watu hawajatarget Rigathi, wametarget watu wa Mount Kenya. Wanataka kujaribu wakishika Gachagua waone Wakikuyu watareact aje. Na reaction yenye sisi tutareact kama Bantus, itakuwa mbaya sana. Muachane na Deputy President Rigathi Gachagua. Wakati Rais William Ruto alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye, Rigathi Gachagua was there. Wakati Rais William Ruto alikuwa anahitaji mwanamke wa maombi, mwanamke ambaye anamjua Mungu, mama yetu Dorcas was there. Kwa nini William Ruto hakuchukua bibi yake nani Rachel, apige magoti Rachel amuombe wakiwa kwake kwa nyumba? Kwa nini Ruto alikuwa anatafuta tu Dorcas, anatafuta Rigathi Gachagua? Juu alikuwa anajua Rigathi Gachagua ako na kipaji ya kuhakikisha kuwa Mount Kenya people watampigia kura. Alikuwa anajua Dorcas ako na kipaji ya maombi na Mungu anasikia maombi ya mama Dorcas. Ndio maana William Ruto alikuwa busy kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya mama Dorcas. Mkome na mkome Deputy President Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua amepambana kutafuta hii serikali ambaye broker ako ndani. Sasa wanapenya meno, unaona ya mwisho ni kama wanajua kutengeneza serikali. Mimi nataka kuambia Junet, muende muambie broker, mujue kutengeneza serikali ni nini. Amwezi kudoea. Mimi nimetongoza mwanamke, nimetongoza, nimetumia lugha zote, mwanamke ameingia box. Alafu naingia baadaye atunachukua huyo mwanamke. Kwani mimi ndakuacha? Hapana. Na Rigathi Gachagua ako right. Zile vitu Rigathi Gachagua anasema ni ukweli. Na kama mnasema Rigathi Gachagua anasema uongo, simuambie DCI, NIS, Wafanye uchunguzi ya hii maneno ya Sudan, hii maneno ya Al Shabaab na mauaji ambaye inafanyika hapa Kenya, si wafanye uchunguzi. Kwa nini mutishie Rigathi? Ati mnatishia Rigathi, mnafikiria Rigathi ni mtu wa kuogopa? Hai, Rigathi si mtu wa kununua uoga. Rigathi atakuwa hapa tena mapema. Mjaribu kumguza. Kama sio Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa rais, Ruto angekuwa president. Na sisi, wacha niwaambie, sisi hatuibiwangi kura. Sisi tunajua vile kura huwa zinaraniwa. So hata uweke, uchukue mtoto wako, uchukue cousin, uchukue bibi yako, uweke returning officer ama huyu cousin yako mwenye umeweka, sisi hatuna shida, bora tu usifanye maovu ati unajaribu kuiba kura. It will be a Christmas party. Na mnajua Christmas party watu wanasherekea wengi. Tutakuwa tunasherekea watu wengi sana hiyo siku. So nataka kuambia our son, our beloved son, Rigathi Gachagua, whom we love very much, our mother, Mama Dorcas, whom we love very much, tunakuomba tafadhali, tunashukuru sana kwa kukata off hiyo safari, mrudi nyumbani. Sisi tumekuwa hatuna mama wa kutulea, mama yetu Dorcas. Baba pia ako huko US. Sisi watoto tumechanganyikiwa, rudi utulee na tujue ukweli. Sasa wale wana mangamanga ati watashika Rigathi Gachagua, mutie bidii na mupange squad yote ya polisi ile itaenda kushika Gachagua. Kutakuwa kumoto, kutakuwa kubaya wakishika Gachagua. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, without Rigathi Gachagua, Ruto and Raila Odinga will finish you. Hawana nia mzuri na watu wa Mount Kenya, na ndio naona wanataka kutest water. Wakishika Gachagua nini itafanyika? They want to test waters. So mimi naomba watu wa Mount Kenya, mimi nikiwemo, sababu mimi ni Bantu, I'm a Luhya. Those Mount Kenya people are my cousins. We are kuzos. So mimi lazima nitetee makuzo. So watu wa Mount Kenya, tafadhali, we all rally behind our son Rigathi Gachagua and Mama Dorcas. So msijaribu kuuziwa uoga. Sisi wote tukutane JKIA. Asanteni sana. Finya hapo bwana. Huyu anaongea huko. Sasa ndaongea hadi kesho. Sijua nafinyanga wapi.
Utafinya alafu delete, achana.
Mimi sasa sijui vile anafinya, acha akuje afinye. Muite akuje afinye atoe. Siwezi ongea 1 hour.
Kama mimi niendelee.
Power, power. Naishiwa power.
Imekataa bado.
Ati Gachagua is back after pesa kuisha. Gachagua pesa inaweza ishi. Gachagua ena bia.
Help us so that it is a UDA candidate. Na
Nini?
Kusumbua kuongelea kwa nini? Haina.
Power, power.
Na Riggy G akikuja mayao tukamugera kwa ndege mayao. Riggy G akifika lazima twende mpaka hiyo airport ndio tumulete hapa Kenya. Ndio.